Ukombozi wangu, ukombozi ni wangu, kombozi leo ni wangu. Namwambia we shetani, rudi nyuma yangu, ufunuo ni wangu, ufunuo ni wangu, ufunuo leo ni wangu. Namwambia we shetani, rudi nyuma yangu, uzima ni wangu, uzima ni wangu, uzima leo ni wangu. Namwambia we shetani, rudi nyuma yangu. Jesus is mine, Jesus is mine, Jesus today is mine. I tell Satan, get behind me. Jesus today is mine.
Tungetaka kutoa shukrani zetu asubuhi ya leo. Mungu wetu, tunahimidi jina lako. Wewe ndiwe mfalme na wewe ndiwe wa kuabudiwa peke yako. Baba, tunatoa shukurani kwa sababu tumeona ya kwamba katika majira haya umetuita Bwana, umefunua siri ya moyo wako ili tuweze kuwa washirika wa siri ya uungu pamoja nawe. Naomba uweze kutusaidia kila mmoja wetu Bwana, tusichotwe na mambo mengine yaliyo katika huu ulimwengu, lakini upendo wetu wote Bwana tuuweke kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyefunuliwa. Maana Bwana, ujumbe unafundisha, Biblia inafundisha ya kwamba Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Mungu wetu, ninaomba ya kwamba umsaidie kila mmoja wetu, kwa sababu tuna mahitaji ya kiroho, na ninaomba ya kwamba uyashughulikie yote. Naomba pia Bwana usaidie kila mmoja kwa sababu ya mahitaji ambayo yanahusu mwili huu, wale ambao wanateseka katika mwili kwa sababu ya maradhi, uweze kuwakirimia uponyaji siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba Bwana utaiangamiza kazi ya shetani miongoni mwetu kwa sababu tunaungama ya kwamba shetani hana fungu ndani ya maisha yetu, wala nasi hatuna fungu katika ufalme wa giza. Naomba ya kwamba Bwana neno lako liweze kulivuvia liweze kusaidia kila mmoja wetu. Tunasalimisha yote mikononi mwako, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Nataka kuwasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo, kitumai ya kwamba tuko chini ya matarajio na ya kwamba Mungu atakutana na matarajio yetu. Ningetaka tufungue Biblia katika kitabu cha Waebrania 6. Tufungue Biblia zetu katika Waebrania 6 tuweze kusoma pale kutoka mstari wa 16. Nasema hivi, Waebrania 6 kutoka 16 mpaka 20. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonesha zaidi sana waridhio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati, ili katika vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tuliyo nayo kama nanga ya roho yenye salama. Kiingereza inasema anchor of the soul, Nafsi yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia. Alimuingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Bwana aongeze baraka kwa usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya nafsi, nanga. Ningetaka kusema hivi, nanga ya nafsi katika mvuto wa tatu, an anchor for the soul in the third pull. Nanga ya nafsi katika mvuto wa tatu. Na tunajua nanga ni ile ambayo inaleta udhabiti. Kwa mfano kama meli ikiwa kule kwenye bahari, wakati ambapo inakuja kama ni ufuoni, kuna ile nanga ambayo inawekwa kwenye mawe ili kuweza kuipatia udhibiti, kwa sababu kule kwenye bahari kuna mawimbi, kuna tufani, kuna mambo haya yote. Kwa hiyo inahitaji nanga ili iweze kuwa na udhabiti, iweze kuwa na stability, isiumbishwe ama kuzamishwa na yale mawimbi. Na huo ni mfano katika maisha ya kawaida. Sasa tunaongea juu ya nanga tukiongea kiroho, ya kwamba tunahitaji nanga kwa ajili ya nafsi zetu. Ninaongea juu ya hii nanga kwa ajili ya nafsi zetu ndani ya mvuto wa tatu. Kwa sababu hasa wakati huu tunaishi, tunapitia wakati hatari sana. Nabii anasema nanga zinazidi kuwekwa katika meli. Hapa ni meli ya waaminio. Stabilizers are being put in the ship. Kwa sababu tunapitia wakati ambao ni hatari sana. Tunapitia maji ambayo ni hatari sana wakati huu. Shetani amefunua kifuniko cha jehanamu. Pepo wametoka kutoka kuzimu, wamekuja katika ulimwengu ili kuweza kuwadai wanadamu wote walio katika dunia, kuweza kuwapeleka kule kuzimu. Majaribu ni mengi. Unaona, shetani ameinukia ujumbe huu, anatumia watu kuweza kuondoa sifa ya ujumbe. Pepo wa kila aina, pepo wa uchafu wako kila mahali katika ulimwengu, na ule ushawishi unazunguka waaminio. Tunahitaji nanga kwa sababu ya nafsi zetu. Majaribu ni makali sana katika majira haya, na huwezi kushinda ulimwengu kwa kutumia akili zako. Huwezi kushinda ulimwengu kwa sababu una elimu. Huwezi kushinda ulimwengu kwa sababu tu ya vipawa vya Roho Mtakatifu. Huwezi kushinda ulimwengu kwa sababu una nguvu za mwili. Huwezi kushinda ulimwengu kwa njia nyingine isipokuwa uwe na nanga katika nafsi yako. Hiyo ndio itatusaidia kuweza kushinda katika majira haya. Na tukiongea juu ya huduma ya nabii ndugu Branham, tunaweza kuona ya kwamba kuanzia mwaka 46 alikuwa na mivuto mitatu. Alikuwa na mvuto wa kwanza, mahali alikuwa na kipawa katika mkono na angeweza kushika mtu na kueleza shida za mtu ama maradhi aliyokuwa nayo mtu, na kukawa na revival ama ufufuo wa uponyaji katika dunia yote. Na hiyo huduma ikaathiri hata wainjilisti wengine ambao mwishowe hawakuamini neno, akina T.L. Osborn na Oral Roberts na A.A. Allen na wengine, wakaanzisha huduma zao za uponyaji. Lakini kile ambacho walikuwa nacho ni uponyaji peke yake na karama kidogo za Roho Mtakatifu, lakini hawakujaliwa kuingia katika neno la Mungu mahali wangeweza kuwa na nanga kwa ajili ya nafsi. Na hiyo ndio sababu wa Pentekoste mwisho wao ilikuwa matunda yale ambao walileta baadaye, sio wokovu, sio uzima wa milele, lakini ilikuwa ni kuongeza washirika katika makanisa na kupata pesa. Na hiyo ndio sababu siku ya leo unasikia wakiongea juu ya kupanda mbegu, kwa sababu hawakuendelea ili waweze kuweka nafsi zao nanga katika neno ambalo limefunuliwa. Tunajua mvuto wa kwanza na wa pili ilikuwa ni ishara na maajabu. Mara nyingi nabii hakuwa anahubiri sana, alikuwa ananena maneno machache ya kuinua imani ya watu, na hasa akienda katika mikutano ya nje mbali na maskani yake. Maskani yake alikuwa anafundisha neno, lakini akienda mikutano ya kule nje hakuwa anahubiri doctrine ama mafundisho. Alikuwa anaongea maneno machache tu ya kuinua imani ya watu na kuandaa kwa ajili ya mikutano ya uponyaji. Hivyo ndivyo alikuwa anafanya. Na anasema ya kwamba humu nje siongei juu ya mafundisho. I don't teach doctrine outside here. Huwa ninafundisha hayo katika maskani yetu.
Kwa hiyo mtu akitaka kujua kile tunaamini, basi anaweza kuja achukue ukanda aende asikize kile ambacho tunaamini. Kwa hivyo mvuto wa tatu ulikuwa ishara ni nyingi sana, lakini hapakuwa na neno, palikuwa na sehemu kidogo sana ya neno. Tunajua huu ni mvuto wa kwanza, na mvuto wa pili tunajua ya kwamba ni uwezo wa kuona siri za mioyo ya watu. Ni ishara ya Mesia. Mesia alijulikana yeye ni Mesia kwa vile alikuwa na uwezo wa kuona siri za mioyo ya watu. Na wakati hii ishara ilianza kuonekana kutoka 1949, basi ilikuwa ni ishara ya Mesia kuweza kuona siri za mioyo ya watu, vile ambavyo Yesu alikuwa anafanya akiwa hapa katika ulimwengu. Na haya mambo mawili, na pia akaendelea na uponyaji na miujiza yote, kwa sababu wakati Mungu anakirimia mtu huduma hawezi kuipunguza, ni kuongeza anaongeza. Kwa hiyo mvuto wa pili ulikuwa juu ya mvuto wa kwanza, na mvuto wa tatu uko mbali sana na mvuto wa pili, kwa sababu nabii anasema Mungu akikupatia jambo hawezi kuliondoa, badala yake anaongeza mambo mengine juu ya kile ambacho alikupatia pale mwanzo. Ndio sababu unaona hata mwaka wa 65, hata wakati neno limefunuliwa, nabii ametumia mpaka neno la kunena kuwaleta wale msongareli na kufanya mengine. Alikuwa bado angeshika mtu kwa mkono na amwambie shida yake. Kuna siku moja nadhani mwaka 64 akaambia mkutano ya kwamba ningetaka mjue ya kwamba ile karama ambayo nilianzia nayo ya kushika mtu kwa mkono na kujua shida zake haijaniondoka, ningali nayo. Hapo ni 1964. Akasema hebu na huyu mama aje hapa. Akamshika na akamwambia shida zake. Akasema haijaniondoka, ningali nayo, ni vile sasa inapitwa na wakati, ama tuseme tumeingia katika jambo lingine, lakini lile jambo la mwanzo ningali nalo, lakini sasa tuko katika majira tofauti, mahali ambapo Mungu anataka kuendesha huduma kwa njia tofauti sana ya kunena neno, mambo yanafanyika. Lakini si kwamba ile haikuwepo, ilikuwepo. Mungu akikujalia kuwa na jambo, hakuna siku ataliondoa. Hilo jambo utakuwa nalo daima, na kulingana na uaminifu wako Mungu atazidi kuongeza mambo mengine katika maisha yako kulingana na uaminifu. Uaminifu ndio unafanya mtu aweze kuinuliwa na Mungu zaidi na zaidi, na aweze kupanuka zaidi na zaidi, kwa sababu ya uaminifu katika kile ambacho amekabidhiwa. Sasa mvuto wa kwanza na mvuto wa pili ulimfanya nabii kuwa maarufu sana katika ulimwengu. Lakini unajua, wakati Mungu anatuma ishara kama hizo, sio kwa sababu ya kuentertain watu, kuburudisha watu. Anatuma kwa sababu ana nia ambayo angetaka kuleta baadaye. Tunajua ya kwamba kuna sauti ya ishara. Wakati nabii anakuja, miujiza na ishara, na mvuto wa pili ilikuwa ni upambanuzi wa nafsi, ishara ya Mesia. Hiyo yote ilikuwa inaashiria ya kwamba Mungu angetaka kunena baadaye, angetaka kuleta sauti ya hiyo ishara. Vile Mungu kwanza alishika umakini wa Musa wakati alionyesha ishara kule kichakani, na Musa akaanza kukaribia kwa sababu hakuelewa vile moto unaweza kuwa juu ya kichaka na kichaka hakiungui. Kwa hivyo akaanza kukaribia pale, na wakati Mungu aliona Musa amekaribia, basi akaona ya kwamba kwa vile sasa ameshika attention, umakini wa Musa, anaweza kumwambia mapenzi yake, na sauti ikaanza kuongea kutoka ndani ya nguzo ya moto. Na hiyo sauti ilikuwa ni sauti ya kukomboa wana wa Israeli. It was a voice of deliverance, ya kwenda kukomboa wana wa Israeli watoke katika Misri. Sasa wewe fikiria kama Musa angemalizia tu na kuona ishara na afurahie na kusiwe na lingine, haingekuwa na maana. Kwa sababu kama ni hivyo, wana wa Israeli wangesalia katika utumwa. Lakini mapenzi ya Mungu ilikuwa ni kutoa wana wa Israeli kutoka utumwa ili waende katika nchi yao ya ahadi. Kwa hiyo wakati ambapo alimvuta Musa kwa ile ishara, ilikuwa ni ya kuonesha ya kwamba angetaka kumwambia jambo ambalo linahusiana na deliverance, linahusiana na kutoka kwa kwanza, jambo ambalo linahusiana na kutoa wana wa Israeli katika utumwa, sawasawa na vile alikuwa amemwambia Ibrahimu miaka 400 iliyotangulia. Na hiyo ndio sababu baadaye sauti ikaja na ikaanza kumwelekeza vile ambavyo atafanya, kwa sababu haitoshi kusema ya kwamba niliona ishara. Hata ndani ya kanisa wakati ibada inaendelea, nguzo ya moto huwa inatokea.
Lakini kusema uliona nguzo ya moto na hakuna ufunuo unafanyika ndani, Mungu hajifunui, haiwezi kusaidia sana. Ingawa watu wanaweza kuona nguzo ya moto na kuona nguzo ya moto na yale mambo mengine ni sawa, lakini zaidi ya hivyo, kwa sababu lazima Mungu akufanyie jambo katika nafsi yako. Hata akina Kora walikuwa wanaona nguzo ya moto, na Kora mwishowe alikataa neno na kuongoza wengine kulikataa. Sasa kuna watu wengi sana ambao wamekwama katika mvuto wa kwanza na wa pili, na kile ambacho wanatafuta sana ni ishara peke yake. Unajua, mwaminio halisi hatafuti ishara. Anajua ishara zinafuata wale wanaamini. Na nabii wakati aliambiwa toa kalamu yako na uandike, anaongea juu ya yule mjane wa Sarepta ama Zarephath. Anasema hivi wakati Eliya aliambiwa na Mungu aondoke kwenye mto kile kijito, akaenda kwa yule mwanamke na akamkuta akiokota kuni. Alimwambia, nipatie mkate mama. Kasema sina kitu isipokuwa konzi kidogo ya unga na mafuta kidogo. Kasema nipikie kwanza. Na yule mama akaweka neno mbele, tafuta ufalme wa Mungu kwanza, haya mengine utaongezewa, kwa vile Mungu anajua unahitaji. Na akaenda akampikia Eliya mkate na akamletea. Na Eliya akasema hivi, asema Bwana, hii nyumba hakuna siku itapungukiwa na mafuta na unga kwa ajili ya chakula chenu hapa. Nabii anasema hivi, mama huyu kwanza alitimiza neno, huyu mjane alitimiza neno, na kisha baada ya kutimiza neno, ishara ambayo inafaa ikafuata kule kutimizwa kwa neno. Anasema the right sign followed. The right sign followed. Akaanza kuona muujiza, mafuta yanaongezeka kwa nguvu ya Mungu, kwa sababu kuna neno ambalo limenenwa, na unga unaongezeka supernaturally, kwa sababu mwanzo alitimiza neno, ishara ikafuata. Na mwaminio halisi haendi kutafuta ishara, anatimiza neno, lakini ishara zinafuata wale ambao wanaamini neno la Mungu kwa dhati. Ishara zinafuata. Nabii anasema this is a generation of sign seekers. Hiki kizazi ambacho tunaishi ni kizazi cha watu wa kutafuta ishara bila kujali neno. Watu hawajali neno linasema nini, mradi aona ishara ambayo inampendeza, anaridhika na hilo bila hata kujali kama hiyo ishara ni ya kimaandiko ama si ya kimaandiko. Hatuwezi kuwa watu aina hiyo, sign seekers ambao hawajali neno. Hiyo siyo nanga ya nafsi. Kusema mtu ana ishara hapa na hapa na pale, hata uombee mgonjwa na apone na mambo kama hayo, niliota ndoto na ikatukia hivyo. Hiyo siyo nanga ya nafsi yako. Kwa sababu nitakusomea hapa vile anasema ya kwamba ni kuwa na karama za Roho Mtakatifu bila kuwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Maana Roho Mtakatifu sio karama. Roho Mtakatifu ni utu wa Yesu Kristo ndani ya kanisa, ndani ya mwaminio. Lakini sasa anakukirimia karama vile ambavyo anapendezwa. Lakini usitafute karama uweze kusema ya kwamba uko na Roho. Na hiyo ndio shida imekuwa na baadhi ya watu ambao waliamini ujumbe, walikuwa ni Wapentekoste, walikuwa na karama kule, wakaamini ujumbe, na kwanza badala ya kutafuta azaliwe mara ya pili, angetaka kuja kuendeleza zile karama katika ujumbe hata bila ujuzi wa kuzaliwa mara ya pili. Unaona? Na hiyo haiwezi kusaidia huyo mtu, hawezi kuwa na ushindi katika haya maisha. Karama haiwezi kukusaidia kuwa na ushindi katika haya maisha. Tunahitaji nanga ya nafsi, tunahitaji kitu zaidi ya hicho. Na hata hivyo karama hizo na ishara zinafuatana na wale ambao wanaamini, lakini weight ama umuhimu usiweke kwa karama, uweke kwa nafsi yako. Uzito na focus yote uweke kwa nafsi yako. Baadaye Mungu akitaka karama zionekane katika maisha yako, si wewe utamwambia utatumia karama gani, kwa sababu mimi na wewe hatuna uwezo wa kumshauri Mungu. Ni yeye anajua kile ambacho kinakufaa. God knows what fits you. Na nabii anasema Mungu anatumia mtu kulingana na vile amekuumba. Kwa mfano unasikia anasema hivi, unasikia mtu akisema yeye ni pastor, ni mchungaji, na amejaa wasiwasi. Si mtu stable hata kidogo, amejaa wasiwasi, hawezi kukata kauli, ni mtu wa kuyumbishwa kila upande. Anasema huyo si mchungaji, kwa sababu mchungaji ni mtu imara.
Ni mtu thabiti, is a stable man. Anasema mwingine, anasema yeye ni mwalimu wa neno, na wakati analeta neno hilo anachanganya watu sana. Anasema huyo si mwalimu, kwa sababu kazi yake ni kuchanganya watu. Nabii anasema Mungu anakutumia na kulingana na vile amekuumba. Na hiyo ndio sababu ukiona ndugu mmoja ama dada mmoja akitumiwa kwa njia fulani, usijaribu kumuiga, huyo ni yeye. Huyo ni yeye. That is a unique stone in the building. Na wewe ni unique. Wewe ni wa kipekee kwa njia nyingine, na usijaribu kuiga yule mwingine. Mungu ni Mungu wa variety. Ana mawe ya blue, ana mawe mengine ya meupe, ana rangi za aina mbalimbali. Unaona? Anaongea juu ya mitume vile walivyokuwa. Anasema Petro alikuwa ni mhubiri moto moto. Anasema he was a firebrand. Sikiza, watu hao wote walikuwa ni mitume lakini hawafanani katika utu wao. Anasema Peter was a firebrand. Alikuwa ni mhubiri moto moto. Anasema Andrew was a prayer warrior. Alikuwa ni mtume lakini kazi yake nyingi ilikuwa ni kuomba. He was a prayer warrior. Anaomba sana na hayo maombi yanamsaidia Petro wakati Petro anaenda kule uwanjani kuhubiri. Unaona? Yeye alikuwa ni prayer warrior. Kazi yake ilikuwa ni uombezi. Petro alikuwa ni mhubiri moto moto. Na pia anasema Paul was scholarly. Alikuwa ni kama msomi. Anasema more like the prophet. Unaona? Paul alikuwa ni kama nabii. He was more like the prophet. Na ni mtu scholarly hivi, anaonekana ni kama mtu amesoma, mtu wa kuweka mambo in order. Alikuwa ni mtu aina hiyo. Na wote ni mitume lakini hawafanani. God is a God of variety. Na hiyo ndio sababu ndugu yako akitumiwa kwa hii njia, dada yako akitumiwa kwa hii njia, usione kana kwamba anapata sifa sana katika hiyo position na wewe uanze kumuiga. Hilo ndilo jambo moja limeharibu makanisa kwa sababu ya watu kujaribu kuiga wengine. Angalia saa hii hapa mjini, yule bwana pale wa kanisa ambao linaitwa wale wanatafuta ufalme. Sasa wale vijana wote wanahubiri kwa hii town wanajaribu kuiga huyo vile anahubiri. Wale vijana wanahubiri wanajaribu kuiga yule bwana. Nabii anasema carnal comparisons, uigaji wa kimwili, kuiga mtu mwingine kimwili. Hebu na Mungu akutumie kulingana na vile amekutengeneza, kwa sababu kila mtu ana potential ndani yake, na Mungu ni yeye anapendezwa kuweka zile karama ataweka ndani yako. You don't have to manufacture anything. Sikia vile anasema hapa katika ujumbe ambao unaitwa ule muungano wa siri baina ya bi harusi na bwana harusi. Ningetaka nikusomee anavyosema hapa aya 374, wakati ambapo amemaliza ujumbe, na anasema sasa ningetaka tuombe, tuiname na tuweze kuomba. Anasema, I wonder around the altar now it's you that's knelt there. Nashangaa wale ambao wamezunguka madhabahu, ni wewe umepiga magoti pale. Many of you has claimed to be Christians. Wengi wenu wamedai kuwa Wakristo, but you have felt there was always something somewhere that you did not possess. Wengi wenu wamedai kuwa Wakristo, lakini daima umehisi ya kwamba kuna kitu ambacho bado hukumiliki. You might have done all the religious act. Unaweza kuwa umepitia matendo yote ya kidini. You might have shouted. Sikia hapa, you might have shouted. Huenda ulipaza sauti. You might have done all things. Huenda ulifanya haya yote. Might have danced in the spirit. Huenda ulicheza katika roho. Na unaona ni kucheza katika roho wa Mungu kwa sababu ni capital S, sio roho mchafu, Holy Ghost. Unaona? You might have spoken in tongues. Huenda ulinena kwa lugha. And no one can say anything wrong against that. Na hayo mambo kwa sababu ni mambo ya Roho Mtakatifu, hakuna mtu anaweza kusema kinyume na mambo hayo kwa sababu ni mambo ambayo yanaletwa na Roho Mtakatifu. Lakini nabii anasema hivi, that is true, hiyo ni kweli, that is all good, na hilo lote ni sawa, but ila you see, unaona hapa, that is gifts of the Spirit without the Spirit. Unaona? Tazama hapo, hizo ni karama za Roho Mtakatifu bila Roho Mtakatifu mwenyewe. That is gifts of the Spirit without the Spirit. Na anasema if the Spirit was there, kama Roho angelikuwapo, that feeling wouldn't be feeling Condemned like that. Unaona, hao ni watu ambao wanadai ni Wakristo. Ujumbe umewahukumu sana, wamekuja kwa madhabahu. Anasema huenda walifanya haya mambo ya kucheza kwa roho na kunena kwa lugha na mambo kama hayo. Anasema ya kwamba hizo ni karama bila utu wa Roho Mtakatifu. Manake kama Roho Mtakatifu angekuwepo, basi wasingekuwa na hukumu kama hiyo ya kuhisi ya kwamba hata wao labda si Wakristo. Kwa hivyo wakati mtu anakuwa na karama peke yake na hajawahi kugeuzwa ndani ya nafsi yake, hajawahi kupokea ule utu wa Yesu Kristo, hana nanga kwa ajili ya nafsi, hana nanga ya nafsi yake, na hawezi kushinda majaribu ya hiki kizazi eti kwa sababu anaonesha karama hapa na pale. Hawezi kuwa mshindi. Upande ule mwingine, kando na hawa watu wa karama, upande ule mwingine ni watu ambao wanajua neno sana. Wanajua neno, wanajua nukulu za ujumbe, wanaweza kuongea juu ya yale mambo makuu ya ujumbe, wanaweza kuongea juu ya mwana wa Adamu amefunuliwa, mihuri saba imefunuliwa, ngurumo saba zimefunuliwa, jiwe la kilele imeshuka, mambo makubwa sana ya ujumbe yale, lakini wanayatamka hivyo kwa kiakili, yani ni ufahamu tu, si jambo limefanywa hai ndani ya maisha yao. Na watu hao wanajua ujumbe. Watu wanaweza kunukuu ujumbe, wanaweza kujua mambo hayo, lakini hakuna nanga ya mambo hayo, kwa sababu hayo mambo watu wanajua kiakili, wala bado hayajafunuliwa ndani yao. Ni kama vile nilikuwa nasema majuma kadha yaliyopita, nabii anasema katika ule ujumbe majina ya makufuru, blasphemous names, anasema kuna imani ya aina mbili, ya kiakili na ya kiroho. Ya kiakili ni mahali ambapo unajua neno, unajua nukulu za ujumbe, unaweza kusema nabii alisema, unaweza kusema the Bible says, unaweza kusema mambo hayo. Lakini hiyo imani ni ya kiakili kwa sababu msingi wake ni ufahamu, wala hakuna ufunuo wa kiroho. Lakini wakati Roho Mtakatifu anashuka juu ya kile ambacho umeamini na anakifunua ndani ya nafsi, basi kutoka hapo na kuendelea inakoma kuwa imani ya kiakili, inakuwa imani ya kiroho. Na wakati inakuwa imani ya kiroho, hapo ndipo unajengwa kwenye mwamba. Mahali Yesu alisema ya kwamba nitajenga kanisa langu kwenye mwamba, malango ya kuzimu yatajaribu kushindana nalo, lakini hayataliweza kwa sababu limejengwa kwenye mwamba. Hilo kanisa liko na nanga. Kwa hivyo kuna watu ambao wanajua ujumbe, na mara nyingi hata wanasoma jumbe za kutoka mwaka 63 kwenda juu, kwa sababu hapo ndipo ukweli wa neno wote ulifunuliwa. Wanasoma sana hizo jumbe, na hiyo ni ajabu. Nani anaweza kunena kinyume na watu kusoma ujumbe? Nani anaweza kunena kinyume na jambo kama hilo la busara namna hiyo? Hakuna mtu anaweza kunena kinyume na jambo kama hilo. Lakini ujue kusoma jumbe namna hiyo na hazijahuishwa bado sio nanga kwa ajili ya nafsi. Kile ambacho unapata ni intellectual understanding of the message. Unapata ufahamu wa ujumbe wa kiakili, wala sio nanga kwa ajili ya nafsi yako. Na sasa siku ya leo ninaongea juu ya nanga kwa ajili ya nafsi katika mvuto wa tatu. Wakati watu wanajua ujumbe kiakili, huwezi kuwa na ushindi. You cannot have the victory. Majaribu yakija yatakuangusha. Si unaona wakati wa Sauli, na Sauli ni mtu alikuwa na upako, lakini wakati Goliathi walisimama pale, yeye na wale wengine hawakuwa na jibu kwa yule mtu, mpaka akaja mmoja ambaye alikuwa na ufunuo. Daudi wakati alikuja pale alikuwa na ufunuo, na wakati aliwasili pale, Sauli alijaribu kumpatia yale mavazi yake ya kijeshi akapigane nayo, na yeye mwenyewe hakuwa ameyatumia. Yeye mwenyewe alikuwa na hayo mavazi, na kwa siku 40 hakuyatumia kupigana na Goliathi, na sasa anampatia mtu mwingine. You are giving somebody something which has already been proved to be a failure. Kitu ambacho kimeshindwa unapatia mwingine. Daudi akasema sijazoea hivi, acha niende vile nimezoea. Nimezoea kutembea na Mungu. Nimezoea inspiration. Nimezoea kuona dubu akija pale Mungu anashusha upako mara moja. Nimezoea kuona simba akija pale Mungu anashusha upako. Sasa akasema acha niende vile nimezoea. Na yeye ndiye aliokoa wana wa Israeli. Nabii anasema jacket ya kiroho haiwezi kumtosha mtu wa Mungu. Huwezi kuvalisha mtu wa Mungu jacket ya kithiolojia, sio ya kiroho. Jacket ya kithiolojia ama ya kidini huwezi kumvalisha mtu wa Mungu jambo hilo, kwa sababu haliwezi kumtosha ama kumfaa. An ecclesiastical jacket cannot fit a man of God.
Na hiyo ndio sababu Daudi alikataa mavazi ya Sauli. Sauli akiwa nayo hakuwa ameleta wokovu kwa wana wa Israeli kutoka mikono ya Goliathi. Kwa hivyo wakati watu wanajua neno namna hii na wanaweza kunukuru sana ujumbe namna hii, lakini neno hilo halijatua uhai, hawana nanga kwa ajili ya nafsi yao. Nabii anasema mtu akijua neno na Roho Mtakatifu hayuko pale aweze kumsaidia kuweza kuelewa neno hilo, ataweka tafsiri ya kibinafsi na kisha ataendelea zaidi aingie kwenye dhambi. Ataweka tafsiri ya kibinafsi na kisha ataingia kwenye dhambi akiwa na neno la Mungu la wakati. Anasema they give a carnal interpretation to it and go into sin. Na wakati changamoto inainuka na mtu kile ambacho anategemea tu ni ufahamu wa ujumbe, lakini ujumbe haujafanywa hai, hawezi kuwa mshindi juu ya ile hali ambayo inainuka. Ndio maana unaona kuna wengine ambao wameanza kuacha ujumbe na kusema tumeona ndugu Branham ni nabii wa uongo, tumeona ya kwamba hakuna wingu, tumeona ya kwamba lile wingu sio malaika wa Mungu alishuka pale, ni rocket ilipuliwa kutoka California na moshi ukakuja mpaka jimbo ambalo linapakana na California, Arizona, moshi ukaashwa kule juu. Kwa sababu hawa watu japo wamekuwa katika ujumbe, imekuwa ni ufahamu wa kibongo wa ujumbe, wala sio nanga kwa ajili ya nafsi yao. Ukiwa na nanga huwezi kuamini upuzi kama huo. Ukiwa kwa nanga unakuwa ni mtu thabiti na ni mtu imara, ni mtu ambaye amesimama. Majaribu yakija unasimama. Mafundisho ya uongo yakiletwa hayawezi kukuangusha kwa njia yote. Unayaona kwa sababu umejengwa juu ya mwamba. Mahali Yesu alisema ya kwamba ukijengwa hapo, malango ya kuzimu japo yatajaribu, lakini hayatakuangusha, kwa sababu ya nanga kwa ajili ya nafsi. Tunahitaji kuwa soba, tusiende upande wa vipawa peke yake bila neno, na usiende upande wa neno ambalo halijahuishwa. Mahali ambapo watu wanaofahamu wa neno wanalijua sana, lakini haliko hai, na wanajivunia hilo neno kwa sababu ya debate. Neno hili Mungu hakuleta kwa sababu ya majadiliano, yaani uweze kudebate na watu na kuwashinda kwa vile unajua manukulu ya ujumbe. Madhumuni ya Mungu sio hayo. Madhumuni ya Mungu ni neno liweze kufanywa hai, uweze kujengwa kwenye mwamba, uweze kuwa mshindi wa hiki kizazi juu ya yale majaribu ambayo unakutana nayo on a daily basis, juu ya ushawishi wote wa kizazi hiki kiovu. Kwa sababu hiki kizazi ni kiovu hivi kwamba ushawishi wake umeingia miongoni mwa waaminio. Kuna kina dada wanakata nywele, wengine wanavaa nguo ambayo ni transparent, wengine wanavaa nguo fupi, wengine wanataka viatu vya high heels, wengine wanapaka rangi. Unaona? Kwa sababu ya ushawishi wa dunia. Tunahitaji kitu ambacho kitakusaidia kushinda hayo mambo, na hizo tamaa zote ziwekwe chini ya miguu yako. Si tamaa ziweze kuwa juu yako zinakutawala, lakini tamaa ziwekwe chini ya miguu yako, na ushawishi wa dunia uweze kuwekwa chini ya miguu yako. That is what we need. Ndio sababu tunahitaji nanga kwa ajili ya nafsi. Na sasa tukiongea juu ya mvuto wa tatu, mvuto wa tatu una mambo matatu. Jambo moja katika mvuto wa tatu ni kufunuliwa kwa neno. Ngurumo saba zikatoa sauti, mihuri saba ikafunuliwa katika uhalisi. Hiyo ni sehemu moja ya mvuto wa tatu. Hilo jambo linaitwa mvuto wa tatu, kufunua neno la Mungu. Hili jambo la kunena neno bila kuombea, bila kuombea unanena neno. Marko 11, msongaleli anatokea, tuma inaondolewa, watoto wanaokolewa, pia linaitwa mvuto wa tatu. Ni jambo linaitwa mvuto wa tatu. Na kuna jambo lingine linaitwa mvuto wa tatu. Wakati mlango wa neema utafungwa, biharusi atakuwa na huduma kwa wale ambao wamepotea umilele. She will preach to the eternally lost. Jambo hilo pia linaitwa mvuto wa tatu. Na hapo ndio ninasema ya kwamba tunafaa kutia nanga yetu. Kwanza kama mwaminio, huwezi kuwa na spoken word, huwezi kuanza kunena neno na huwezi kuhudumia watu wamepotea mpaka kwanza neno hili ambalo limefunuliwa, kile tunaita mvuto wa tatu, kufunuliwa kwa neno, neno hilo kwanza huishwe ndani ya nafsi yako, inside the soul, ihuishwe ndani ya nafsi yako. Likihuishwa ndani ya nafsi yako, sasa wewe ni mtoto wa kiroho ambaye ameanza kukua katika bride age, sio katika Laodikia, sio katika kizazi cha Pentekoste, lakini sasa ameanza kukomaa katika kizazi cha biharusi. Is a son and daughter of God growing in the bride age. Na hao ndio wanaweza kushinda majaribu ambayo yako katika hiki kizazi.
Huwezi kushinda hiki kizazi ukitumia silaha za wakati uliopita ama ujumbe wa kale. Huwezi kushinda. Hiyo ndio sababu unaona siku ya leo Wapentekoste wameshindwa na shetani. Satan has already overcome the Pentecostals. Wako katika mfuko wake sasa. Wapentekoste hawawezi kumshinda shetani. Hata wakionyesha karama kidogo kidogo hapa na pale, hawawezi kumshinda shetani, wala hawapambanui shetani ni nani. Hawapambanui shetani ni nani. Kwa sababu jambo hilo ambalo wanashikilia limeshapitwa na wakati, lakini hawajui. Limeshapitwa na wakati. Na unajua Mungu akileta kizazi kingine, hata silaha za kupigana anaanza kuleta silaha mpya. Lakini hizo silaha bado zilikuwa katika neno. Angalia wakati nabii alikutana na yule ndume. Nani angedhani upendo wa kiungu unaweza kusimamisha mnyama na wale hornets na yale mambo? Huyu ndume alikuwa ameua mtu, na badala ya kwenda kumpiga risasi akauzwa, kaenda kwa shamba lingine, na alikuwa ameua mtu. Na sasa nabii anapitia pale na hana bunduki, hakuna mtu ambao angepanda, na fence ilikuwa mbali. Akasema sasa huu ndio mwisho wa Billy Branham, na ningetaka kufa kama mwanaume, sitaki kufa kama muoga. Wacha nijihami kwa sababu huyu mnyama ataniua kwa meme zake, lakini hata hivyo ningetaka nife kama mwanaume. Lakini jambo lingine likavunja, akahisi upendo mwingi sana wa kiungu mpaka kwa ajili ya yule mnyama. Na yule mnyama akadhibitiwa na zile nguvu za Mungu mpaka akalala. Na nabii alikuwa anaongea naye. It was a new weapon. Ni silaha Mungu ameanza kutoa kwa store za kupigana vita vya kizazi. Unaona? Na akazidi kuleta silaha zaidi na zaidi, silaha za kupigana vita vya kizazi hiki. Sasa Wapentekoste wakijaribu kupigana siku ya leo, shetani amewadanganya na wanadhani wako sawa. Na shetani amewaweza tayari. Ule ujumbe wa Wapentekoste umeshapitwa na wakati. Sasa Mungu amefunua neno, gurumo saba zimetoa sauti, siri ya Mungu imeachiliwa. Naona? Unajua ujumbe huu wakati unaletwa, unaleta siri nyingi sana. Tumesikia Melkizedeki ni nani? Tumesikia juu ya baragumu saba, tumesikia juu ya makao ya baadaye. Naona mambo hayo. Tumesikia juu ya ile ishara, uhai wa mwanakondoo. Tumesikia juu ya kile kipeo, vile ambavyo mmea wa ngano ni siri ya nyakati saba za kanisa. Na ndani ya mmea wa ngano kuna makanisa mawili ya kimitume, kuna Alpha na Omega. It's a mystery of the wheat plant. Ndani ya mmea wa ngano kuna makanisa mawili ya kimitume na kuna denominational ages katikati ya yale makanisa mawili. Ni siri za Mungu zimeletwa, lakini siri hizo zote ukiziweka pamoja inakuwa siri moja. Christ is a mystery of God revealed. Kwa sababu neno linafunuliwa na Kristo ndiye neno. Ni neno linafunuliwa na Kristo ndiye neno. Neno hilo ambalo limefunuliwa, hapo ndipo tunatakiwa kuweka nanga. Neno hilo liweze kuhuishwa na Roho Mtakatifu. Sio ufahamu wa kibongo, na si watu wanatafuta karama za kiroho bila ufunuo wa neno ili waonekane si baridi. Unajua hiyo ndio sababu wale watu ambao hawana haja na ufunuo wa neno lakini wanakimbilia kile karama ni kwa sababu hawataki kuonekana ni baridi. Wanasema lazima biharusi awe moto, kwa hivyo wacha tutafute karama bila kujali neno. Wanakuwa na karama lakini hawajazaliwa mara ya pili. Ndio sababu dhambi inawaweza, ingawa wanaweza kuonesha karama hapa na pale. Lakini sasa haya mambo yamefunuliwa, hii siri ya Kristo ambayo imefunuliwa inatakiwa ihuishwe na Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa na nanga kwa ajili ya nafsi yetu. Ndio maana nabii anauliza mahali fulani katika ujumbe, Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Nasema unaweza kuniuliza, ndugu Branham, kuzaliwa mara ya pili ni nini? Nasema kuzaliwa mara ya pili ni huu ufunuo mkuu wa Kristo unapoingia ndani yako. This when this mystery is revealed to you. Na unajua huwezi kupata ufunuo bila Roho Mtakatifu kuhusika pale. Inamaanisha ni Roho Mtakatifu anashuka na analifunua akiwa ndani yako. Na wakati alinafunua namna hiyo, anasema sasa umezaliwa mara ya pili. Umezaliwa mara ya pili kwa sababu ya hii siri kuu ya Kristo kufunuka ndani yako. Inamaanisha ni Roho Mtakatifu ameshuka na amelifunua ndani yako. Then you are born again. Ili uweze kuwa na nanga ya nafsi kwa ajili ya kizazi hiki na kwa ajili ya changamoto ambazo tunapitia. Huo ni mvuto wa tatu, the revealed word. Neno ambalo limefunuliwa Umeshaenda zaidi ya ufahamu wa kibongo wa ujumbe, na umefika mahali neno hilo limefunuliwa ndani ya nafsi na Roho Mtakatifu. Shetani hawezi kushinda jambo hilo. Na kwanza shetani hajui ni kitu gani, but he cannot overcome that. Hiyo hawezi kushinda. Hawezi kushinda watu ambao ufunuo wa Kristo uko ndani ya nafsi zao. Lakini shetani anaweza kushinda watu ambao wako na karama za Roho Mtakatifu. Watu ambao wako na karama za Roho Mtakatifu bila ufunuo wa Yesu Kristo, bila kuzaliwa mara ya pili, shetani anaweza kuwashinda. He can overcome them. But shetani hawezi kushinda watu ambao Kristo amefunuliwa ndani yao. Kwa sababu huyu Kristo anafunuliwa ndani yako ni yeye yule ambaye alimfurusha shetani kutoka mbinguni. Kristo huyo ambaye alimtoa shetani kutoka mbinguni ni huyo amekuja ameingia ndani ya nafsi yako. Ndio sababu maandiko yanasema aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Aliye ndani yenu ni nani? Ni Kristo. Aliye katika ulimwengu ni nani? Ni Ibilisi. Aliye ndani yenu ndiyo mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Hao ndio watu ambao wanashinda ulimwengu. So lazima tuwe soba, wa ndugu na wadada. Ona vile nabii anasema juu ya ufunuo, wale ambao wanamshinda shetani walio na ufunuo. Hebu nisome kwa haraka katika Nyakati Saba za Kanisa, Seven Church Ages. Tasoma haraka kidogo hapa. Anasema hivi katika ile sehemu ya kile kitabu inaitwa Ufunuo wa Yesu Kristo ndani ya Nyakati Saba za Kanisa, The Revelation of Jesus Christ. Nabii anasema, anaongea juu ya shetani hapo awali. Nimekata hayo maneno kwa sababu ya kunusuru wakati. Hii hapo imeandikwa he knows, huyo hii hapo ni shetani, anatajwa na ndugu Branham. He knows that if the people get the true revelation of the true church, shetani anajua watu wakipata ufunuo wa kweli wa lile kanisa la kweli and what she is, na kanisa hilo ni nini, watu wapata ufunuo wao ni akina nani by revelation, si kwa sababu ya ufahamu wa kibongo, but kwa ufunuo, what she stands for, na hilo kanisa linasimamia nini, and that she can do the greater works, na hilo kanisa linaweza kufanya zile kazi kuu kama kuuma msongaleli, eh? She will be an invincible army. Anasema kanisa hilo litakuwa invincible, si invisible, invincible ni kitu ambacho hakiwezi kushindwa. Litakuwa ni jeshi ambalo haliwezi kushindwa. If they get a true revelation of the two spirits within the framework of the Christian church, kanisa wakipata ufunuo ya kwamba katika framework ya kanisa, mviringo wa kanisa, kuna roho mbili zinafanya kazi. Even in this message, katika huu ujumbe kuna roho mbili zinafanya kazi, roho wa Kristo na roho ya mpinga Kristo. And by God's Spirit discern and withstand the Antichrist spirit, na kwa roho wa Mungu wapambanue na kupinga roho wa mpinga Kristo. Satan, sikiza, Satan will be powerless before her. Shetani hatakuwa na nguvu mbele ya biharusi. Ukipambanua hizo roho mbili na kisha uchukue msimamo dhidi ya roho ya shetani, nabii anasema shetani atakuwa hana nguvu mbele ya biharusi. Alafu anasema hivi, he will be as definitely thwarted today as when Christ withstood his every effort to gain power over him in the desert. Shetani atashindwa siku ya leo kama vile Yesu alimshinda kule jangwani juu wakati wa yale majaribu matatu, wakati Yesu alimaliza siku 40 kufunga na kisha shetani akaja kumjaribu na akashindwa na Yesu Kristo. Kanisa likipata upambanuzi siku ya leo wa roho mbili na kupinga roho ya Kristo, ya mpinga Kristo, basi shetani atashindwa na biharusi siku ya leo vile alishindwa na Yesu Kristo kule jangwani. Alafu anasema ndivyo, anasema Satan hates revelation. Shetani anachukia watu wakipata ufunuo, but we love it. Lakini sisi tunapenda ufunuo. Anasema with true revelation in our lives, anasema tukiwa na ufunuo wa kweli ndani ya maisha yetu, the gates of hell cannot excuse me, the gates of hell cannot prevail against us. Anasema tukiwa na ufunuo wa kweli katika maisha yetu, malango ya kuzimu hayawezi kutushinda, but we will prevail over them. Ni sisi tutayashinda. Tunahitaji kuwa na huo ufunuo. Mvuto wa tatu umefunua siri ya Kristo. Tunahitaji hilo jambo lifunuke ndani yetu, liweze kutupatia nanga kwa ajili ya maisha. Na kutoka hapo, haya mambo mengine ambayo yanaitwa mvuto wa tatu Kimaanisha kunena neno, mambo yanatukia, na huduma kwa wale ambao wamepotea milele yatafuata jambo hilo. They will follow automatically. Yatafuata jambo hilo la ya kwamba neno limefunuliwa, lakini halikusalia katika ubongo. Neno hilo bado limefunuliwa kwa hiki kizazi, lakini hilo neno ambalo limefunuliwa kwa hiki kizazi sasa lifunuliwe kwako kama mtu binafsi. Sasa hiyo ndiyo nanga kwa ajili ya nafsi yako. Mambo haya mengine ambayo tunaita mvuto wa tatu, kimaanisha kunena neno na huduma kwa wale waliopotea, yatafuata moja kwa moja jambo hilo la Kristo kuwa amefunuliwa ndani yako na uko na nanga katika nafsi yako. Na hiyo ndio itakusaidia katika haya maisha. Hiyo ndio itashinda changamoto. Kama ni vijana watashinda ulimwengu. Hiyo ndio sababu Yohana anasema nawaandikia vijana because mko na nguvu, kwa sababu mko na nguvu. I write to you young men because you are strong and you have overcome the evil one. Yohana anasema hivyo katika waraka wake. Jambo hilo litakusaidia kumshinda Ibilisi. Ukiwa ni kijana litakusaidia kushinda changamoto ambazo ni nyingi sana katika hiki kizazi. Jambo hilo ni hilo litakusaidia kushinda mambo haya. Huwezi kushinda kwa jambo lingine. Hutashinda kwa elimu, hutashinda kwa sababu umepata mali ama umepata sifa. Utashindwa ukiwa na haya mambo bila ile nanga. Lakini ukiwa na hiyo nanga utashinda ulimwengu. You are going to overcome the world. Ningetaka tuombe tuweze kunusuru wakati. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, uliyejaa fadhili na rehema, Mungu wetu, tunatukuza jina lako na tunaona vile ambavyo umefanya, umeleta ufunuo wa Yesu Kristo majira haya ili vidhibiti viweze kuwekwa ndani ya meli, kila mmoja aweze kuwekwa vidhibiti, aweze kuwa na nanga, aweze kuwa ni mshindi katika maisha haya, akiwa ni shahidi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tunajiachilia mbele zako Bwana, tunajilaza mbele zako Bwana, ili uweze kutekeleza jambo hili, na kwa sababu wewe ndiwe mfinyanzi na sisi nitoe Bwana, ututengeneze kila mmoja wetu kadiri inavyokupendeza. Kwa sababu Bwana, kusudi la huu ujumbe ni kumfinyanga kila mmoja wetu atokee na umbo la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana utusaidie mahali ambapo tumeshindwa kujisalimisha, utusamehe Bwana na utusaidie kujitoa kwa njia kamilifu, ili uweze kutekeleza hii kazi ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye ni mtekelezaji wa ahadi zako. Msaidie kila mmoja wetu, pigana vita vyetu Bwana, na utufungue macho ya ufahamu na utupatie ufahamu wa kiroho. Hebu na kila mmoja ajengwe kwenye mwamba, si Bwana kwenye vipawa bila neno, ama kwenye ufahamu wa neno bila roho, lakini kila mmoja ajengwe kwenye mwamba, mahali Yesu Kristo ameshuka na kufunua hilo neno ndani ya nafsi. Na kisha hapo tunajua baadaye ishara zitaandamana na wale waaminio. Msaidie kila mmoja asimame hivyo, kwa sababu hilo ndilo kanisa la Mungu aliye hai. Baba, ninaomba wale wagonjwa uweze kuwatembelea siku ya leo na uweze kuuza miili yao na kuweza kuondoa maradhi yote. Haribu kazi yote ya shetani Bwana. Wale wamenaswa hapa na pale na mambo ya yule muovu, ninaomba uvunje kila nira na uweze kuwaweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, tunaenzi jina lako na kusema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana wabariki sana.